Mtazamaji na mfuatiliaji wa Jago TV, ni takriban masaa machache kuelekea katika dabi ya Kariakoo na Mbungi ambayo itachezwa kesho majira ya saa 11 kamili katika uwanja wa Stadio de Benjamin Mkapa. Kwa leo tuko katika maeneo ya Makulu hapa, tuko na wadau mbalimbali wa soka, tunataka tusikie maoni yao kuelekea mchezo wa kesho.
Eh bwana, katika mchezo wa kesho bwana, mimi naona game ishaisha. Nasema hiyo kwa sababu game ishaisha na Yanga, tunajua Yanga ni wachumba tu kwa Simba na hawezi kufanya lolote. Maana pale yuko mtaalamu mmoja Sakho, mzee wa kumtikisa Diarra. Kwa hiyo pale najua pale Diarra Sakho kesho lazima atikise nyavu. Kwa hiyo pale yuko mzee, kuna mashine moja imekuja pale mpya inaitwa Baleke yule. Ile mashine bana sio kama vile yani haifai kwanza kuchezea hapa TZ. Yeye inafanya mabelembele huku. Na yule najua kesho kwa Diarra atauona moto wake.
Mbona hiyo haina mjadala na inajionyesha wazi.
Inajionyesha na maana gani?
Inajionyesha wazi kwamba lazima itakavyokuwa mwananchi yuko mbele, na siku zote alishasema nyuma nini? Kwa mbele mbele tu. Kuna vyuma pale vipo. Havina shaka. Nyuma kule kuna Baka. Huyo nani wao atafanya nini huyo? Bwana, mimi ninajiamini, nina mashine, nina watoto wabichi, wachanga, wanadamu zimechemka.
Asante sana, asante.
Pale ukuta wangu uko vizuri, sina shaka. Nina bwana mdogo kapanda hivi juzi, uliona matusi yake juu ya Waarabu. Sina shaka. Njoo juu, njoo chini. Kivyovyote vile tutateleza, yani mimi nateleza na wewe kivyovyote vile. Kwa tako niko vizuri, kwa mavichwa niko vizuri. Hivi ni nani yule?
Bana Plaza bana, huyu anaposema hivi bana, mimi najua pale kati yupo pale mzee wa kuwalaza mabeki, yuko pale Chama mwenyewe.
Yule mzee wako, yule mzee wako yule wa nani yule?
Yule pale mzee wa kuwalaza mabeki, nadhani pale wote mabeki wa Yanga wanamfahamu moto wake, moto wa Chama.
Yule ni mpira, yule ni mpira wa mezani, hajaweza kufukuza moto.
Wanaujua jinsi alivyo. Yule mzee wa kuwaibisha wachezaji. Kwa mimi ninachosema kesho mabeki wa Yanga kesho watapigwa sana vitu vibaya, alafu kesho watalazwa sana chini.
Yule baba, yule ni mcheza pulu.
Diarra kesho atauona moto.
Ni
Kesho yani kinachotendeka tu ni kumuua mnyama.
Kwa nini unasema mnyama anakwenda kufa kesho?
Tuna asilimia 100 kulingana na jinsi Nabi anavyopanga kikosi chake, kwa sababu kikosi anavyokipanga, yani anakipanga kama kocha ambaye ni wa kimataifa.
Unawaambia nini mashabiki wote wa Simba na wadau mbalimbali wa michezo?
Mimi bwana nawaambia kwamba kesho tunaenda kuua mtu. Hamna kuongea kingine, hamna zaidi. Chama wanamjua, haina mbwembwe.
Mtazamaji wa Jago TV, kuelekea dabi ya Kariakoo, acha tupate nondo kidogo kutoka kwa mchambuzi wetu Fadhili kuelekea mchezo huo wa kesho utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 kamili. Katika mchezo utakaochezwa kesho ni mchezo wa NBC Premier League, ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao unajua umebeba hisia kubwa za mashabiki Tanzania, nchini Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania. Una maoni gani au unauzungumzia mchezo gani na unampa nani nafasi katika mchezo ule?
Kwa upande wangu ninaweza kusema ni mchezo ni 50 kwa 50 kwa sababu siku zote mpira unachezwa uwanjani. Ila ukija kuangalia kwenye makaratasi unaona Yanga amezidi kidogo kuliko Simba. Sasa hivi Yanga yupo kwenye quality nzuri, ana wachezaji wake wazuri sana, anawabadilisha kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya mwisho, wanaweza kubadilisha na bado wakapata matokeo. Lakini pia Yanga ndio timu pekee ambayo katika ligi kuu ya Tanzania, NBC Premier League, ndio timu ambayo kila mechi imepata goli kuliko na Simba. Ingawa Simba imekuwa ni timu ambayo inashinda magoli mengi sana. Na hata ukija kuangalia kwenye msimamo wa wafungaji bora, Simba ina wachezaji wengi ambao wamescore magoli. Ukija kuangalia kama Chama, ukija kuangalia John Bocco, ukija kumwangalia Saido Ntibazonkiza na wengine wakina Berek ambao wana magoli saba.
Asante sana. Na unaelewa kabisa baada ya mchezo huu zitafuata mechi ngumu ambayo Simba itacheza kimataifa katika klabu bingwa, huku Yanga akiwa katika shirikisho ambapo atacheza na Rivers United. Wekundu wa Msimbazi wao Simba watacheza na Wydad Casablanca ambao ni mabingwa watetezi. Unauzungumziaje mchezo wa kesho kama maandalizi au kuelekea michezo ya kimataifa?
Kwa upande wangu naweza kusema ni fursa kwa timu zote mbili, Simba na Yanga. Ukija kuangalia kwa upande wa Simba anaenda kukutana na vigogo Wydad Casablanca. Umeona? Hii timu last time ilikuwa imechukua ubingwa wa hili kombe. Ukija kuangalia hana consistency ya kuchukua ubingwa mara kwa mara. Mara mwisho alipochukua ubingwa akaishia kwenye hatua nusu finali kama sio robo finali. Kwa hiyo Simba akikaza, Simba akitumia nafasi vizuri katika mchezo wa kesho, Itaenda kumpa ugumu fulani, yani ataenda kujijenga mwenyewe, umeona, kuelekea huo mchezo ambao unaenda kuelekea wa kimataifa. Kwa hiyo Simba anaweza kufanya kitu kwa Mkapa, lakini huu mchezo Simba anataka ajiandae kisaikolojia sana, kwa sababu dabi siku zote haitabiriki. Dabi huwaga ni ngumu sana, na ndio maana tunasema wanaweza kutumia huu mchezo kama sehemu ya mazoezi, lakini pia dabi ni kipimo kizuri sana kuelekea klabu bingwa.
Huku Mayele na Aziz Ki, huku Chama na Baleke. Unawazungumziaje wachezaji hawa wanne kuelekea mechi hii? Kwa sababu ukiangalia mchezo wa hivi karibuni, Baleke amefunga hat-trick na kafunga magoli mawili katika mchezo wa mwisho, huku kwa Aziz Ki Stefan amefunga hat-trick naye. Chama yuko kwenye kiwango bora katika mchezo wa kimataifa, lakini pia ukiangalia Mayele ni mfungaji bora pia katika timu ya Yanga na ligi kuu NBC. Unawazungumziaje watu hawa wanne katika mchezo wa kesho?
Wenye experience wana vitu miguuni mwao, wana vitu katika mbongo zao. Ukija kuangalia mfano Clatous Chota Chama ndio anaongoza kwa assist mpaka sasa hivi. Ana assist 14 lakini ana goli kadhaa. Umeona? Ni mchezaji pekee ambaye ametengeneza magoli mengi sana NBC Premier League. Anaendelea kushikilia rekodi yake ya kutengeneza magoli mengi. Ukija kwa upande wa Baleke, Baleke tangia mwaka umeanza ndio ana magoli mengi sana. More than 10 goals. Yeye ndio ameshinda magoli mengi sana tangia mwaka umeanza, mwaka 2023. Ukija kwa upande wa Mayele, Mayele siku zote tunajua ni mchezaji mzuri sana, anajua kufunga, anakufunga kwa namna yoyote ile, atakugeuza kushoto kulia na anakufunga. Umeona? Na ndio mchezaji ambaye kwa sasa hivi anaimbwa sana midomoni mwa Yanga katika michezo ya kimataifa na michezo ya ndani ya ligi. Kimataifa tumeona amekuwa na impact kubwa sana anapokuwa karibu na goli, anakufunga kivyovyote, anakugeuza kushoto kulia na anakuweka goli. Ukija kuangalia kwa Aziz Ki, Aziz Ki superb, what a player. Aziz Ki ana mipira fulani vya amazing, atakupiga chenga, anaweza kupiga tobo, lakini pia kwa wakati fulani ilikuwa kama amepotea. Goli tatu zile zimemrejesha, tunaweza kusema zimemrejesha confidence yake kuelekea hii dabi. Umeona? Tunategemea mchezo mzuri sana kutoka kwao. Last time alikuwa na mchezo mzuri sana, tobo akatoa assist kwa Mayele. Chama alitoa assist mzuri sana, anaenda kushoto anageuka kulia, akatoa assist akaipata Okla akafunga goli. Kwa hiyo kwa upande wangu nasema ni mchezo mzuri sana.
Mtazamaji wa Jago TV, alikuwa ni mchambuzi wetu Fadhili Kumwembe akikuelezea maoni yake kuelekea mchezo wa kesho wa watani wa jadi. Sisi kama Jago TV hatuna la ziada katika maeneo haya ya Makulu. Nipate kama Elbari Clarence, nipo na mwenzangu
James Kumwembe.
Usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwenye peji yetu on Instagram Jago TV na YouTube Jago TV. Bye bye, tusubiri mchezo wa kesho.